Eyo, aha, ehei, kama kawa, kama dawa, kama ibada. Karibu tena kipindi chetu cha Kijiweni, tukiwa na me the host Lemi Lito Sogo. Hey, na mkumbuka bana, tuko pale katika mtandao kwanza wa YouTube ama vipi ya Sunset Kenya. Unaweza kwanza fika pale, subscribe, alafu unabonyeza kengele, mambo yanakuwa sambamba. Na leo niko naye bwana the KDF ama vipi anajiita Kogalo Defense Forces Commander ama vipi, wengi wamemjua kama Jaro Soja ama vipi. Habari yako mzee wangu?
Asante.
Uko poa? Kabla hatujaanza tunasimama kwanza, tunapiga anthem ya Kogalo. Kogalo.
Kogalo oye!
Kogalo. Hoe!
Kogalo tibi!
Tibim.
Kogalo!
Gor Mahia.
Kogalo oye!
Gor timbe duto ywakni.
Bandari ywak!
Gor Mahia.
Kogalo!
Gor timbe duto ywakni.
Asante.
Hey, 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 hey. Bwana, umesikia hiyo ilikuwa ni anthem ya the Kogalo ama vipi? Huyu jamaa anakula, anakunywa, analala Kogalo. Bro, uko poa?
Niko poa, nashukuru.
Eh.
Nimeshukuru kuja Mombasa.
Eh. Safari imekuwaje kutoka huko bwana mpaka Mombasa 001 kwa Joho kwenyewe huko?
Imekuwa vyema. Tumeshukuru, tumeongozwa na Mwenyezi Mungu tukafika.
Eh bwana, kabla hatujaanza mtanange huu wa leo Bandari na Gor, wewe ubashiri wako ni gani? Unaona mtashinda kweli?
Kuna wale ambao wanafikia kwamba Simba wamenyeshewa wakakuwa paka.
Eh.
Na tunawapatia onyo, sisi bado ni wale wale.
Eh. Eh bwana.
Ligi bado ni yetu.
Ndio.
Naona masemeji wa mwingine umetoa kokigi, umetoa kucha.
Eh. Eh. Eh.
Wanafikia kwamba wanatosa mboga.
Eh bwana.
Hawatoshi.
Eh.
Tunachukua pointi 3 leo Mombasa.
Eh. Eh.
Tena tutachukua pointi 3 kule Nairobi tukiwa na mashemeji.
Eh.
Yeah.
Kwanza tuseme kila laheri na all the best tena kwa kimombo ama vipi?
Asante.
Nikikuregesha nyuma kwamba kuna wakati tulikuona ulitrend bana, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya bwana ama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuita State House. Kwanza nikuulize ulijisikiaje kwanza kuonana na president, the Republic of Kenya, president mwenyewe Uhuru?
Ni raha, manake hiyo ndio ofisi kuu kuliko ofisi zote nchini Kenya.
Ehe.
Kwa hivyo ni opportunity ambayo nilipewa na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Siwezi sema ni mimi, but ni Mungu.
Naam. Naam.
Rais alifurahia kukutana na serikali.
Naam.
Unajua hii serikali ya Gor inatambulika mpaka na President of Republic of Kenya.
Ndio.
Anajua we are the government.
Ndio.
Hiyo government nyingine alafu PFC pia.
Ndio.
Yeah.
Hivi unaona kuonana na president ilikubadilisha maisha?
Yeah, unajua ndio maana nikwambia ni mpango ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yeah, ilibadilisha maisha.
Ndio. Umekuwa fan number 1 wa Kogalo ambapo mpaka wamekuita komanda ama vipi? Yaani upendo wako, support yako na Kogalo umekuwa kupitiliza. Huku pwani tunasema kupitiliza ama vipi? Hebu tuambie love yako na Kogalo ni vipi?
Nilizaliwa Gor, babangu alikuwa mwana mpira, alikuwa anapenda mpira sana.
Naam. Naam.
So tulikuwa tunaenda naye mpira tukiwa mdogo.
Naam.
So mimi maisha yangu yote nimefanya Gor Mahia.
Naam.
Babangu alikuwa Gor, alikuwa anapeleka mamangu Gor Mahia, ananipeleka Gor Mahia.
Naam. Naam.
Bibi yangu nilipata Kogalo, mtoto wangu nimezaa Gor Mahia, nyumba yangu kila kitu ni Gor.
Naam. Naam. Naam.
So maisha yangu yote ni Gor Mahia. Hao watu wa Gor wenzangu wanajua.
Nigo. Naam.
Pia nawashukuru kwa sababu ile support wananipatia, wanapenda ile style ambayo Jaro Soja ana support nayo team mpaka wakaifuata, wameunga pamoja.
Naam. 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 Upendo wako mazee bana da ni wa kuiga. We ni icon. Hivi unajua kwamba we ni icon Kenya hii?
Nimeshukuru Mwenyezi Mungu.
Jaro Soja pale bana, mtazamaji anakuangalia. Huyu Jaro Soja mbona anajishughulisha tu na mpira na mpira mpira. Mbali na kusupport mpira, kupenda mpira, unajishughulisha na nini wewe mwenyewe?
Niko na kampuni. Nilikuja na idea ya kufungua kampuni yangu ya kufanya makandarasi matenda kwa sababu nilikuwa nimesha tengeneza marafiki wengi.
Naam. Naam.
Kuna ofisi ambao siwezi ingia, Mungu ameniweka hivyo.
Naam. Ndio.
So nilikuja na idea ya kuwa na kampani ambao nikikuja kwako kama uko na kitu ambao unaweza supply, alafu sasa unanipatia nafanya supply.
Naam. Ni bwana.
Pia natengeneza vitu za Kogalo.
Naam.
Watu wa Gor wameamini kwamba kitu ambayo imetengenezwa na Jaro Soja, basi hiyo ni kitu ambayo iko real kwa Gor Mahia.
Eh bwana.
So nawauzia vitu za Kogalo, ikiwa unataka udi hizi za saa ingine kama sasa tuko na BetSafe, sasa tuko na jezi mpya ya BetSafe.
Naam. Naam. Naam.
So I'm the ambassador of Gor Mahia.
Naam.
So they believe ile kitu ambayo Jaro Soja amewapatia ndio real. Yeah.
Bwana, kwanza kila laheri, kila laheri katika kazi zako zote unazozifanya mkubwa.
Nimeshukuru sana.
Bwana, kuna wakati ulisema kwamba kama Gor Mahia wamepatana na wameshinda mataji. Kuna wakati mlishinda mataji yakifuatana, mkapatana na Everton, mkapiga na Hull City. Kwanza hebu tuambie wewe kuonana na wachezaji kama Wayne Rooney ilikuwaje ama ulisikiaje?
Kwanza kabisa tunashukuru ile sponsor ambayo tulipata, ambayo ilienda, ambayo ilikuwa inaitwa SportPesa, sorry.
SportPesa.
Walifanya Gor imetembea sana.
Naam.
Tunaomba BetSafe pia. Sasa tuko na BetSafe.
Naam.
Pia ningependa mafans wa Gor Mahia all branches wafanye betting kwa sababu BetSafe ndio inapatia Gor Mahia sponsor, ndio sponsor yetu.
Naam. Naam.
So tunatarajia kwamba BetSafe pia watapeleka Kogalo vilivyo, kwa sababu sisi, unajua sisi we are Luos, na Luos we deserve kufanyiwa heshima, heshima zetu.
Naam. Naam. Naam.
Tunapenda zile vitu poa.
Naam.
Tunapenda kama vile tulienda England, hiyo ndio Jaluo.
Naam.
Tunapanda ndege, hiyo ndio Jaluo.
Naam. Naam.
Sasa sisi is our culture. Yeah.
Naam. Bwana, ni timu za Uingereza kule zimekuwa zikivutiwa na Gor Mahia. Hata hapa nyumbani mavijana wengi, wachezaji wadogo wametamani kuchezea Gor Mahia. Je, unaona ni kwa nini wachezaji wana uchu wa kutaka kuchezea klabu ya Gor Mahia?
Ile support ambayo mashabiki wanapatia Gor Mahia iko juu.
Naam. Naam.
Vile tu mtu player mwingine dunia mzima asikiza tu anahitajika Gor Mahia.
Naam.
Yaani anafurahia, anakuja kukutana na ile shabiki kubwa sana wakiongozwa na Jaro Soja.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo ndio kitu muhimu kabisa. Ndio maana unapata hizi timu zingine wakicheza hakuna ladha, onge ndando.
Naam. Naam.
So onge ndando.
Oge dando.
Onge ndando, kuna ladha.
Yeah, kwa mfano leo unaona hapa imejaa, lakini Bandari walikuwa na game ile weekend iliyopita, hakuna mtu alikuwa hapa.
Naam. Naam. Kweli.
So hii support ndio watu wanaitamani sana.
Naam.
Yeah.
Naam. Bwana, so baada ya Everton na Hull City hivi unaona ni timu gani mweza pigana nao na mkasema hii tunashinda leo?
Arsenal, Manchester United, hiyo ndio sasa class yetu.
So unasema mnaweza funga Manchester
Yes.
Kama tulicheza
We are sure.
na Everton.
Kama Everton wakili kama Rooney bado
eh?
Wacha nikwambie
yuko Everton.
Naam. Naam.
Na tukawafunga nyumbani.
Naam.
What about Man U?
kabla tucheze na Everton pale da, Rooney alikuwa ametweet ya kwamba atafunga mabao 4.
Naam. Eh.
Alisweat, my friend. Alifunga tu bao moja peke yake,
Naam.
Na akasweat.
akatoka nje, akapigwa sub, akarudisha report ya kwamba God put back.
Eh. Eh. Eh.
So tunataka hizi takataka mingi, mara masemeji, mara nini, hiyo ni takataka.
Eh.
Sisi tunataka Arsenal, Manchester, hiyo ndio class yetu.
Ne bwana.
Manchester ndio tunaweza piga.
Tukianza hii ligi ya msimu huu kwamba mlianza kidogo chini mkawa mmepoteza poteza mechi, lakini baadaye mmeshikamana vizuri. Sasa kidogo tunaona progress nzuri. Je, mnaona mkishinda ya ligi ya mwaka huu kweli?
Kabisa.
Tulianza kidam kidam, lakini bado inatengenezwa.
Eh bwana.
Hakuna kitu ambayo inajengwa mara tu moja fwa.
Naam.
Kila kitu lazima utengeneze foundation.
Naam.
Sasa hivi tunatengeneza foundation, alafu tutakuwa mali tuna deserve.
Naam. Naam.
Yeah.
Naam.
League pod marwa.
Eh bwana.
No more doubt.
No more doubt.
Yeah.
No more doubt.
Huyo bwana anaitwa Jaro Soja ama vipi?
001.
001 the commander, the KDF Kogalo Defense Forces. So kuna yule fan number one wako pale anakutazama. Je, unamwambiaje? Unamwambiaje?
Kogalo ni nyumbani.
Aendelee kusupport Gor Mahia,
Naam.
aendelee kucopy ile style ambayo Jaro Soja na support na Kogalo.
Naam.
Tunataka watu wengi zaidi.
Naam.
Tunataka fans wengi na watu waungane, ma branches waungane, tushikane kama Sianda.
Naam. Naam.
Kama Mombasa.
Tuko na watu wengi, tuko Tyron Square hapa, tuko na the patron Mombasa branch here.
Minnesota.
Tuko na Minsoja.
Naam.
Tuko na Robert hapa.
Kuoma.
Minsoja. Winjo. Unasikia?
Naam.
So tuko wengi. Yes.
Wanasema Kogalo Tibim. Kogalo Tibim. Bwana, ilikuwa interview kubwa bwana na komanda mwenyewe hapa Jaro Soja. Umekuwa nami Lemi Lito Sogo, nasema shukrani za dhati kwangu mtazamaji. Kumbuka tu tuko pale live katika mtandao wa YouTube, subscribe, like, share, comment. Alafu unaweza tufuata katika media platform zetu Instagram Sunset Kenya, Twitter Sunset Kenya na katika tovuti zetu za www.sunsetkenya.co.ke. Ama vipi? Nasema shukran mazee, shukran sana na kila laheri katika mchuano wa leo. Kogalo Tibim! Kogalo Tibim! Asante.